Na brother yetu Gogoyo na nyote mliofika. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana Yesu. Kwa jina mimi naitwa Joe Nyutu, ni senator wa kule Murang'a, na nimekuja hapa kuandamana na kiongozi wangu Riggy G, ambaye tumesema akisema right tutakuwa tunaenda right, akisema left tunaenda wapi? Na pamoja na hiyo, Senator Seki ni rafiki yangu sana, akaniambia ni vizuri tuje tulete deputy president huku ili tusalimie pia watu wa Kajiado. Mimi sina mengi ila kusema kwamba mchungaji, nimesikiliza mahubiri yako vizuri sana, na kuna kikundi kimoja cha Wakristo ambacho umesema, na nikaona kwamba Rais Ruto ako kwa hicho kikundi. Amesema kuna kikundi ambao wanaenda kanisani Jumapili ili kwamba wapunguziwe dhambi, wapate nafasi ya kuongezea dhambi za wiki inayofuata. Na nikaona huyo ni William, lakini ole wangu, alienda pale Kasarani akapeana milioni 20, na sisi hatuna shida na pesa ambazo alipeana, lakini alidhani kwamba dhambi zingepunguka, lakini zikaongezeka. Gen Z tumepita hapo, askari wamejaa. Gen Z wakasema wataenda kusalimia kanisa, lakini sisi hatuna shida na kanisa, ila tumeambiwa kwenye Biblia kama tunatoa mkono wa kushoto usijue kama mkono wa kulia umetoa. Mimi nataka kumuomba rais wetu Ruto awe akiandika check na asitangaze kanisani, asitangaze kama anatoa nini. Kama anasema alienda Sunday school, vile anadanganya watu kila siku. Sunday school watu walifunzwa utoe kwa siri ili ubarikiwe kwa. Na kwa hivyo hicho kikundi nimeona ako hapo, tumuombe. Pili, uongo ni jambo ambalo halifai kukubaliwa kanisani. Huyu jamaa alidanganya Wakenya wote, akawahadaa kwamba ataweka pesa mfukoni, lakini ameweka pesa mfukoni ama ametoa ile kidogo iliyokuwa imebaki. Sina anaendelea kuongezea kila wakati, kuongezea. Sasa hivi NSSF imepanda, watu wa payslip wanapata kama 50% of their gross pay. Si huo ni uongo? Aliulizwa siku moja, je, wewe umeteswa na Rais Uhuru, wewe naibu wako ukimpata utamtesa? Akasema la hasha, naibu wangu sitakubali aongeleshwe vibaya na yeyote. Akadanganya pale. Alipoingia, afadhali hata Uhuru ambaye hakumtoa kwa kiti, yeye ametoa mwenzake kwa, na huo ni uongo. Na mwisho, wachungaji, namalizia Senator Seki, ni vibaya sana mzee aliye hapa kuvunja nyumba yako. Unafukuza bibi na watoto, halafu unaenda kusema unaunganisha jirani. William Ruto has no moral authority to talk about the unity of Kenyans. He has broken his own house. He has chased away his political wife, that is Rigathi, na watoto wake. Sisi huwezi kutupa bibi na watoto halafu unaenda kusema kwamba unaunganisha nani nyumba ya jirani. Si huo ni unafiki? That is a hypocrisy of the highest order, and that is something that we must keep calling out. Na mwisho tuseme sisi tumekubali tukiongozwa na Rigathi Gachagua kuungana na Wakenya wengine, viongozi wa Wakenya wengine, sio kwa misingi ya kikabila, lakini kwa misingi ya itikadi ama kwa misingi ya ideology. Wale ambao wanataka kuokoa Wakenya kutokana na udhalimu na unyanyasaji wa serikali ya William Ruto. Payslip irudi iwe kwamba ina pesa. Watoto wetu wasiwawe tena na serikali. Na hayo ndiyo mambo ambayo tunasema tupatiwe a good health system. Sisi hatuna kitu kingine tunataka, na tunasema watu wetu tuungane, wote tuungane, tuone kwamba hii serikali imeenda nyumbani. Nikifika Murang'a nipeleke salamu zenu, niwaambie aje, mko chini nyuma ya Riggy G.
Asanteni sana, mbarikiwe na msiwe watu wa hiyo grupu ya nne iliyoitwa vuguvugu. Kuja kanisani unaabudu, unaomba Mungu, sio kwamba upunguziwe dhambi uende ukatende zingine. Asanteni, Mungu awabariki.
Mheshimiwa Ngogoyo. Hapa moto, mambo ni moto eh. Asante.
Asante sana. Mchungaji wa hapa Canon Lawi, mchungaji ambaye ametupatia neno, rafiki yangu, na watumishi wa Mungu wote wako hapo, reverends na lay leaders, Your Excellency the Second Deputy President na viongozi wale tumekuja pamoja, wakaji wa Kitengela na watu wote ambao wamefika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Basi mimi ndo naitwa Ngogoyo, mjumbe kutoka Kajiado North. Mimi ni jirani wa ward hii. Ukifika pale Twala, unajua Lekasasi kule Kandisi, sisi ndio majirani. Na hii constituency kwa sababu ya Second Deputy President ilikatwa from the old Kajiado North. Hapa St. Monica, hizi station zote za Losirkon pamoja na Kitengela, Isinya, wakati Mheshimiwa Lowassa alikuwa MCA miaka 10, Kitengela na hapa Professor George Saitoti ndiye alikuwa mbunge wetu. So kutoka hapa mpaka kule Ngong, mpaka kule Mosiro, Ewaso ilikuwa ni constituency moja. Kwa hivyo Kajiado East ilizaliwa na Kajiado North. Sasa mimi ndo nilibaki pahali Saitoti alizaliwa. Na nashukuru Mwenyezi Mungu. Unajua nikienda constituency zingine ama county natishanga watu mimi ndio mbunge wa mahali Saitoti alikuwa mbunge. Sasa nyinyi siwezi watisha juu hata nyinyi si alikuwa mbunge wenu. Unajua ni kusema ile viti tunapitia, we have people who went before us. Mimi sitakuwa na mengi. Ya kwanza, Canon, tunashukuru sana kwa kutupatia nafasi tuje kanisani. Na niseme kanisa la ACK Kajiado kupitia Bishop Lenini, tumesafiri na wao kwa safari ya uongozi. Umetushikilia kwa maombi. Mimi niko na kanisa la St. Faith, kanisa lile kubwa sana la diocese hii liko pale Rongai, na kwa hivyo tuko marafiki sana. Niseme pia Archbishop Sapit, I want to identify myself with you. Umezungumza mambo mengi kuhusu nchi, na wakati vijana watatu kutoka Kitengela walikuwa wamekuwa abducted, Jamil ndugu yake pamoja na Bob Njagi, kanisa la ACK lilijitokeza na likasema they say no to abductions. Na nikiwa hapa nataka niseme we thank the ACK Church and Fraternity for standing with Kenyans at their time of need. Hapa ilikuwa ni hali mbaya sana. Actually, it was Kajiado that was affected the most. Hao vijana watatu na kijana mwingine pale Ngong anaitwa Bernard Kavuli. Na tukifuata, ukisikia zile vitu wanaulizwa, kwa nini unaandika vitu kwa internet? Kwa nini ulipiga serikali? Na kanisa ilisimama na mambo hayo. Nikiwa hapa pia niseme, mchungaji ulisikia akisema juzi tumetolewa komiti wiki ambayo iliyopita. Na sisi sio wale waoga. Niliuliza speaker, ni sawa tutatoka kwa kamati na mumesema tutoke. Lakini courtesy demands tutoe kisheria. Usitutoe asubuhi. Usitumie nguvu. Because Martin Luther King Jr. said that the arc of the moral universe might be long, but it tilts towards justice. Ruke juu, uende chini, kando, kando, mwishowe haki itasimama dakika ya mwisho. And it might not be too long. Hizi vitu ambazo mnafanya kupitia kifua, kupitia kuvuruga, because you are just able to get numbers, you want to get the deputy president out, you want to get his allies out of office. Hatukuwa tunalazimisha kukaa kwa hizo kamati. Lakini courtesy demands tutoeni kisheria. Niandikie barua, accord me a hearing by the standing orders, bas. Na mimi sikuwa na shida. Hata hiyo kamati ilikuwa imenichokesha sana. Nimepewa ingine mzuri inaitwa broadcasting. Sasa broadcasting ni mimi nitakuwa nawapea habari, nawaambia SHA haifanyi ka? Nawaambia pia abduction Kitengela imekuwa mi. Imagine hiyo ndio kazi nimepewa kisheria. Sasa mimi na Gakuya ndio watu ya kutangaza vile dunia inaendelea. Sio ni kazi mzuri? Na mtu anaitwa Koimburi, huyu ndiye alisema Koimburi si mnajua eh? Huyu hakuna kitu hawezi sema. Methu ndiye alipewa mbaya kidogo, hakupewa ya kutangaza habari. Shida anatangaza habari kuliko wale wamepewa ya kutangaza habari. Nimalizie kwa kusema thank you Senator Seti for hosting us here today. Kwa Rift Valley yote, the whole of Rift Valley, the only MP who said he will vote with his conscience. Kasema mimi siwezi peleka Rigathi nyumbani, mimi nimeokoka, ni Mkristo. Baada ya kupewa pesa na kuambiwa lazima umpige. In Rift Valley, ule mbunge alisimama ndio huyu. Anaitwa Seki. Na Seki, kitambo ulikuwa unasema umeokoka, sikuwa nakuamini. Sasa nimeamini kabisa umeokoka. Na mimi nataka niombe wale watu tuko Kajiado. We will have watu wengi watatafuta viti. Lakini Seki amejioneshana ni mtu wa msimamo, he is reliable, ni mtu tunaweza kusukumana na yeye. Na wale wanajua kazi yangu inakuanga ni kuweka magavana. Si mnajua hiyo? Si mnajua mimi ndio tulipanga na Lenku na tukahakikisha atakuwa gavana wetu. Nikajaribu kusukuma Gato, shida yeye alianguka chini peke yake. Sasa mimi tutakuwa pamoja na Seki tutengeneze uongozi ya Kajiado. Hatutaruhusu hiyo mwenye mmesema hapa sijui mambo ya soko. Seki akiwa governor, he was an administrator. Mambo kama hayo tutakubali aje kanisani kuzungumziwa. Si hapo ni sawa sawa? And we will also intervene in our ways kuhakikisha watu wetu wa Kitengela watakaa vizuri. Nikimalizia na kusema hivi. Serikali kubwa tulikuja tukawaomba kura na tulikuwa ahadi. You remember the president just landed here tukafanya rally pale kwa town. Si mnakumbuka? Tulianguka hapo Engare, then tukakuja Kitengela town. Mambo matatu ambayo Kitengela we are not doing well. And I just want to remind those ones in power, kiwa kule State House mkipanga, Kitengela does not have clean water up to date. Ukweli ama uongo? Mkipanga mambo vile mnafanya, mkifanya maharusi, mkishikana, please plan for the water of Kitengela as we promised. Na tukasimama juu ya gari tukasema tutaweka maji safi Kitengela. Jambo la pili, tulisema tutasaidia mambo ya mabarabara hapa Kitengela. Iko barabara fupi kutoka hapa Ngurunga kwenda mpaka Ongata Rongai. It can take you only 20 minutes. KAG kuteremka mpaka pande ya chini, Konza kuteremka. There are several roads. Tutimize hiyo ahadi. And lastly and most important, the sewerage system of Kitengela. Yaani Kitengela inanuka because there is no sewerage system. Si ni kweli? Ili tusiweke mambo ya maugonjwa ni lazima sewerage. So Mr. President, you have a job in Kitengela. And your job is to make sure, as you promised, in your first term, you will make sure, actually he had said in the first 2 years, kwamba haya yote yatafanyika. Lakini kama hayajafanyika, si wembe ni ule ule. Si tutakutana kwa debe. Na unajua kwa debe hatutapigiana makofi. And by the way, we honestly want to say, tunataka Ruto aende nyumbani. Tunataka. Na hatutamtoa kwa fujo, hatutamtoa kwa matusi, tutamtoa kwa debe. We shall use the vote to take him home. We shall give an alternative to this country. Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana. Mchungaji, mimi najua uko na shughuli ya gari.
Yetu Raila Odinga hapa mambo ambayo itafanyika pale hata wakisema
Tangia Januari.
sana. Asante.
Asante sana Senator Seki. Kwanza kabisa Canon, nataka niweke record sawa sawa. Hiyo maneno yote Mheshimiwa Seki amesema kuhusu mimi, hapana kweli. Mimi hata mambo ya siasa, Senator Seki na Senator na Mheshimiwa Ngogoyo ndio wanafanya siasa. Mimi ni mzee ya kanisa, mtu mwenye hajui maneno ya siasa. In fact hata hiyo mambo yote wamesema mimi nimeisikia tu saa hii na nimefurahia sana. So kiongozi wetu Canon Lawi ambaye ametuhost hapa vizuri sana pamoja na minister ambaye ametupatia injili nzuri sana Archdeacon William pamoja na Reverend Caro na wote ambao wanatuongoza kwa kanisa, Your Excellency the Deputy President na Wakristo wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nataka niwaombe msamaha kwa sababu kanisa walienda haraka sana. Sisi tumechukua muda mwingi kidogo, so mtusamehe sana. Ni vile wakati mwingine maneno inakuja hapa, inaenda pale, inashika huko, inateremka huku, ikienda huku, ikifika huko, maneno inaharibika. So nataka nishukuru sana Canon kwa kutukaribisha hapa. Na vile mimi nimekuambia Archdeacon, mimi ni mtu ya kanisa. Kazi yangu ni kusikiza maneno vile inaendelea. So mimi nimekaa pale, hata sitaki mtu aniongeleshe, nikisikiza. So nimesikiza mahubiri yako sawa sawa. Iko maneno mingi umesema na imeniguza na nimefurahi. Lakini iko moja nimesikiza na hiyo imeniingia vizuri. Umesema wewe Archdeacon William umekuwa ukiomba tangia Januari. Na umesema utaomba kuanzia Januari mpaka August ya 2027. Nyinyi mlisikia hivyo? Sasa mimi nikajiuliza, kama tungekuwa na kiongozi mzuri, kweli ungekuwa unaomba tutafute kiongozi mwingine? Kwa hivyo hata mimi nimejua vile unaomba, so ni sawa sawa tuendelee kuomba hivyo. Hiyo maombi yako hata mimi ninaomba kama wewe, sawa. Sasa twende sawa sawa. Na ukasema tutainuliwa na maisha yetu itakuwa sawa sawa. In fact hata iko moja niliandika ndio nisisahau, ambayo wewe mwenyewe ulihubiri. Hiyo ni mimi niliandika nisisahau. Uliyesema hatima yangu Naifikia, maadui hawatanifikia. Vile umeambiwa na Senator Seki, sisi hatuna maadui wengi. Adui tuko naye hapana wengi, adui yetu ni mmoja. Na ukatuambia Canon wakati ulituita hapa, watu ambao walizaliwa kuanzia Januari, Februari na March. Mimi niko kwa hiyo group. Mimi nilizaliwa 14th of February, Valentine's. Hasa wakatuambia hakuna mtu mwenye atafikia maisha yetu. Hata William Ruto, hata nani, hakuna mtu mwenye atafikia maisha yetu. Kwa sababu tunaambiwa ati watu wengine wanasema hii watu tumewatafutia kesi imekosekana. Tumewatoa kwa kamati imekosekana. Tumewasumbua imeshindikana. Ile njia tunaweza wafanyia ni kuwadhulumu. So umetuambia kwanza, umesema na nimesikiza mzuri sana, mimi nimefikisha mwaka 34. Umesema ni lazima nifikishe miaka mingi. Na miaka mingi nafikiria ni 90 kwenda huko mbele. So mtu mwenye anataka kukatiza huyo anaenda kando na vile wewe umetuhubiria. Nikielekea kumalizia kwa sababu sitaki niseme maneno mengi. Tena kwa hii kanisa yenu nimefurahi sana. Unajua mimi nimezoea, mimi natoka kaunti ya Nyandarua, mimi naitwa Senator Methu. Mimi nimezoea kanisa za Nyandarua. Huko kanisa za Nyandarua tunaimba Kigosho. Hapa kwenu mnazungusha Kiingereza, mimi ninafuata tu hapo kwa screen, mimi sielewi hiyo nyimbo za Kiingereza huko hatuimbi huko kwetu. Lakini kitu mzuri yenye imenifurahisha hii kanisa yenu. Kuanzia huko kwa gate, Asha anakukaribisha. Ukikuja hapa, Asha anakukaribisha. Ukifika hapa, Asha anakuonyesha mahali ya kukaa. Iko kanisa nyingine nimepita huko Roysambu. Ukifika kwa gate, askari wamejaa, askari 40. Na wewe unaenda huko kutafuta Mungu, ukifika kwa gate askari 40. Sasa hapo ndani Canon, kanisa kama hii yako ambako uko na bishop mwenye anahubiri anataka kupeleka watu mbinguni, vijana wameingia ndani 38, baada wapelekwe mbinguni, wamepelekwa kwa jela. Sasa hata mimi hata kama sijaokoka sana, mimi si mzee huko nyuma na si hapa mbele, ni hapa katikati. Mimi nasikia mtu hata akikosea kila mtu anataka kutoroka, akimbilia mahali ya kukimbilia, anakimbilia kanisani. Sasa ukikimbilia kanisani unawekwa pingu. Ni mzuri sana hii kanisa yenu, sijaona askari hapa na nimefurahia sana. Na muendelee hivyo hata ile Sunday nyingine. Lakini unajua mtu akitafuta marafiki wabaya anakuwa kama yeye. Kwa sababu ile Sunday nyingine hiyo kanisa haikuwa na askari. Hiyo Sunday nyingine hiyo kanisa haikuwa na askari. Lakini walitafuta rafiki mbaya hii Sunday, sasa wamekuwa na maaskari. Na wakiendelea hata penye amesoma leo tena ile Sunday nyingine askari watakuja. Hata nyinyi mkikaribisha hapa rafiki mbaya, ile Sunday nyingine askari watakuwa wamepanga barabara pale, kwa sababu marafiki wabaya, ukitafuta marafiki wabaya mambo inakuharibikia. So sisi hatutaki tu sema maneno mengi. Hiyo maneno yote mmesema Ngogoyo ni sawa sawa. Wewe kwanza umeweka kamati mzuri sana, hiyo ni ya kupeperusha maneno, ni sawa tu, hakuna. Wewe jikaze tu upeperushe maneno ufikishe huko. Hata Mheshimiwa Jane Kihara nimeona umewekewa ya kutupikia huko bunge. Ni sawa sawa tu, hakikisha unaangalia chumvi vizuri na tuko safe kwa sababu hapo tunaweza maneno inaweza tuharibikia. Lakini mjikaze tuendelee kusema maneno yetu ya vile tutapeleka Kenya yetu mbele. Mimi nataka niseme jambo moja la mwisho. Siku ile kulikuwa na maneno ya cooperation pale on Thursday. Last week kama sijui ni Friday. Mimi hata sikuelewa vizuri. Ilikuwa either Alhamisi ama Jumatano ama sijui ni Friday. Ilikuwa moja ya hizo masiku. Mheshimiwa Rais alisimama akasema leo hii tumefikisha mwisho siasa ya ukabila. Sasa mimi nikajiuliza, Mheshimiwa Rais, wewe umekuwa rais miaka 2.5. Katikati ya tamu yako ndio unataka kumaliza siasa ya ukabila. Mbona ulikuwa unaendesha siasa ya ukabila tangia ulipoingia kwa kiti? Mbona ungeachisha hiyo siasa wakati uliingia kwa kiti na uliingia 2022? Kwa nini miaka 2.5 umekuwa ukifanya siasa ya ukabila? Mimi naona Mheshimiwa William Ruto anaumwa na kichwa, anajifunga bandage kwa mguu. Yaani ile ugonjwa amegonjeka, baada ya kunywa ile dawa, anakunywa ile dawa ya ile ugonjwa hajagonjeka. Your Excellency the President, you are trying to treat diarrhea by sieving the exit. Na haitawezekana. So, ni vizuri sasa maneno yote iwe sawa sawa, na unajua kitu mzuri naye ni mambo yake ya kukumbuka maneno vile anapanga mambo yake. Akikuja hapa kuahidi hivyo Ngogoyo, hata kama mimi sikuwa najua vile alikuwa anawaambia watu ya hapa Kajiado, siku nyingi mmekuwa na shida ya maji. Mimi nikiingia niwe rais wa hapa hapa Kajiado, hapa Kitengela, hakuna siku nyingine maji itakuwa iko na shida hapa. Hata nimepita hapa nikasikia sewage ilikuwa inanuka. Nikikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, mimi nikiwa rais hapa kunaweza kunuka sewage hapa Kitengela? Sasa huko ameenda huko Northeastern, amepanga watu huko barabara, anawaambia barabara itaanza hapa Mandera, iteremke gari, iende Koturo, iende Samatar, ifike Modogashe, iende Wajir. Ikifika Wajir ifike Nairobi. Sasa hata na yeye tutamfanyia kama vile anatufanyia.
Hata sisi ni watu kama yeye. Si yeye anatuambia maneno ya barabara. Hata na sisi tutampangia yake. Vile ametupangia ya kutudanganya, na sisi tutampangia yake ya ukweli. Barabara itaanzia State House, iteremke Limuru, iende Kinungi, iteremke Naivasha, ifike Gilgil, tuteremke Kikopey, tufike Nakuru, tuende Salgaa, tupande Eldoret, tumufikishe kwao Sugoi. Aende asiende? Aende asiende? Yes, ni sawa sawa tu. Yeye akitupangia barabara yake na sisi tumpangie barabara yetu, na sawa sawa yeye ajielekee kwa hiyo njia yake, na ili maneno yote iwe sawa sawa. Si namna hiyo? So sitaki niseme kuzidi hapo. Kanisa, unasikia mimi vile nimekwambia Canon, mimi hapana jua maneno ya siasa. Mimi ni mtu ya kanisa tu. So ndio maana mimi maneno ya siasa nimeachia kina Ngogoyo na hao wafanye. Kwa hivyo mimi sitaki niseme kuzidi hapo, mnisaidie kwa heshima kubwa, tusimame tumkaribishe mheshimiwa.